Surgery.
Oh, lift up your voice, mtoto wangu, wewe si
Haya sasa nikipasta zaidi bara, si ndio? Tunasonga mbele zaidi mdogo mdogo, ikiwa ni katika episodi ya tatu wareta Vampire Roy kama ifuatavyo. Basi safu DJ, kama kawaida yangu, mimi sina wasiwasi, niko mdogo mdogo. Tunapiga bao ikiwa na wazee wa kazi wanaitwa Isaac Movies Mbeya Supply, sambamba kabisa na DJ Stiro.
Lift up your voice, mtoto
Mdogo mdogo unajipatia movie ikiwa ni kwa njia ya online pamoja na kawaida ni zile za madiji zote bomba kutoka pande nyingi za Tanzaniano kama vile za Kikorea.
wewe
Zinapatikana kama ifuatavyo, lakini pia unapata zile za Kid zikiwa ni single movie pamoja na season zote bomba za ukuari zinapatikana pia, bila kuzisahau za Kichina. Aha, zinapatikana nyingi sana.
East of my
Animation movies zikiwa ni single movie, yani zikiwa ni movies pamoja na season, si ndio? Lakini pia unapata kizungu pamoja na zinginezo nyingi tu za tofauti zikiwa katika mfumo tunaita high quality movies, yani high definition, muonekano mpya kabisa wa picha zinapatikana. Lakini bila kusahau kwamba wanauza vifaa vya accessories, vinapatikana vifaa mbalimbali kama vile unapata zile pale tunazita flash disk pamoja na memory card original zinapatikana. Mambo mazuri kama haya hapa, si ndio baba? Mtigo mdogo mdogo yani. USB charger za ukweli pia bila kusahau phone charger za maana, beti original, beti za smartphone pamoja na hizo tunazita goroka, simu za batani zinapatikana. VJ cable pia zipo za kutosha pamoja na vifaa vinginevyo vingi tu, vingi sana. Lakini zaidi kwamba hawa wataalamu, yani hawa wataalamia wanapatikana pande za hapa hapa Mbeya Moko. Basi ikiwa ni pande za Teko mkabara kabisa na kanisa kuu wanalita UWATA. Wanapatikana wataalamu hawapo, wazee wa kazi. Basi kupitia namba zao za simu hizi hapa zaidi kwamba unawapata kama ifuatavyo. Namba za juu kabisa hizo hapo, namba zinapatikana WhatsApp pamoja na offline, una uwezo wa kuwapigia. Lakini namba za chini yake hizo hapo pia zinapatikana kwa WhatsApp. Namba zote kiujumla zinapatikana WhatsApp. Wanakwambia wapo wanapatikana vizuri kabisa katika mwaka 2023. Wanafanya mambo mdogo mdogo wakiwa sambamba kabisa na Savu DJ, mtoto mwenye asili yake nisiyekuwa na wasiwasi. I say kuna kauli moja, kuna mwamba anajiita mwenye damu ya Kiyahudi pia. Kuna mwingine anajiita sijui nisemeje yani. Haya mambo ndio hivyo, hatuna wasiwasi. Mimi ni kushaka kujiita mwenye damu ya kijiza hapo mwanzo, lakini sasa niko mdogo mdogo yani, tunasonga kama ifuatavyo katika episodi ya tatu wareta Vampire Roy. Twende sambamba kama ifuatavyo. Hey, mashine bado ni nzito, na kama bado ni nzito basi wacha tusonge mdogo mdogo kama ifuatavyo. Mwambe kabiri awachie gari, anamwita George Spencer awaache na mwache Roy ampeleke mtoto wa kike Hoki Ram katika hospitali. Kwanza ikabidi amlete katika makazi haya hapa kwa ajili ya kuleta ule pale mzigo, kwa sababu binti alibakiza mzigo mmoja tu ili aende akapumzike.
你點知？
個盒上面有地址。
Kamwambia address ya box ni hii hapa, nilikwisha kuifahamu. Sasa natua mzigo ili ampeleke mwanamamu hospitali, mtoto wa kike Hiram. Fika ndani,
鬧？定係頭先撞散晒
Anasema jarishi, nimechelewa kuleta mzigo, lakini watu wampendezwa sana na mtu analeta mzigo kwa sababu jamani, bonge la hendi samna ndumara.
冷
Harabia watoto wa kike ndani walivyoletewa mzigo hawakuwa na mashato tu, hawakuwa na mashaka kuongea maneno mengi.
佢講。
Binti anajiuliza kwa nini mtu huyu hapa ameamua kunisaidia kwa siku ya leo tena nyakati za usiku. Hii mambo imekaa kaa vipi?
呢啲錢
Pesa yako ndio hii hapa.
係啊，
Pia tips yako hii hapa.
哦，你入去做咩嚟啊？
Oh.
咪晒嘢咯。
Anasema umeipata wapi? Anasema kwa sababu ya uendi niliokuwa nayo basi tumepewa na pesa.
諗咩嘅？
Binti maisha amepata na bonus kidogo kwa sababu ya kutembea na handsome mwite Roy. Asingekuwa Roy basi bonus asingepata kaka tips ka kishikaji ni aje. Amepata ka bonus ka kwenda kula maisha kwa kesho.
Ah, mtaalamu kora binti ana maneno mengi, hahitaji kwenda hospitali, akamloga. Tunafahamu hapa ni vampire wana uwezo wa kukuconfess na ukaenda vile ambavyo wao wanataka ama vile ambavyo wao wanahitaji. Hospitali na hii ni hospitali binafsi.
暈咗，做咗個詳細
Anasema daktari amekwisha kukufanyia matibabu vizuri katika mguu wako.
光
Amegundua kwamba hata pia akili yako kwa sasa haiko sawa.
年
Kwa hiyo mguu wako utatibiwa vizuri.
咩未問過就送
Lakini kwa nini umeleta katika hospitali binafsi? Mimi sina pesa za kuweza kulipia katika hiyo hospitali jamani.
個心同個腦咩事啊？你知唔知呢度？
Nawezaje sasa kulipa mambo yote haya katika hizi hapo hospitali kubwa kubwa? Binti anahitaji kuondoka.
我都做完，
Anasema kila kitu kimekwisha kukifanyia malipo.
院
Kwa hiyo
冇分別，
nadhani ndani ya siku 3 ndio utatoka katika hii hapo hospitali baada ya kuwa mguu wako utakuwa umekwisha kaa vizuri.
我都會咁做，唔係個個都好似你咁。
Basi kila kitu kimekwisha enda sawa. Kuhusu pesa basi kila kitu nimekwisha lipia.
你有錢你嘅時候，我會還翻俾你㗎。
Anasema pesa zote hizo zifanya hizo zilipa hizo.
呀！
Basi endapo nitafanya biashara zangu basi nitakulipa pesa zako. Binti ni mtu mwenye jeuri sana. Basi pumzika vizuri tu. Acha kupiga maneno mengi mtoto wa kike. Haya sasa tunawasili katika makazi yao. George Spencer yuko hapa. Mkubali sare uvampire duke. Mzee baba, inakuwaje kuhusiana na hali ya rafiki yako iko vipi?
你
Nadhani aliumia kidogo tu.
同佢好熟，
Anasema anatoka katika familia ambayo ni familia isiyokuwa na pesa.
送佢去醫院，幫佢俾埋錢。
Anasema nilipa katika ile pale hospitali.
錯，
邊有
Nadhani kila kitu kimekwishaenda vizuri.
佢一日未好返，
Akamwambia ni rahisi sana nadhani. Si ndio ungetumia zile pale nguvu zako kumfanya ajisikie vizuri katika lile pale jeraha.
心靈創傷變成抑鬱打唔去，你點搞啊？
Anasema lakini je, vipi? Inakuwaje endapo utafanikiwa kumuua mtoto wa kike huyo?
你係娶埋佢做老
Au bado unazidi kuomboleza kuhusiana na kifo cha mwanamke wako hapo mwanzo? Ikabidi ampime mwanaume Roy. Roy kaweka glasi kwa mbele.
唔好夾
Alitaka acheki moyo wa mtaalam, je, amekwisha anza kufollow in love kwa mtoto wa kike Hiram?
硬㗎。
Hiram, lakini kagundua haya, Roy ni mjanja, akawa amezuia ile pale glasi.
贏。
Glasi ya blood, ndani yake imewekwa damu. Sijajua hii damu wa jamaa wanaitoa wapi, lakini hawa ni vampire wa kawaida.
你哋命中注定。
Vampire ambao wametoka katika family mojawapo ambayo ni familia salama, familia ambayo inafuata sheria nzuri, sheria ambayo ilikwisha wekwa miaka takriban na sijui nikwambieje 1000 ilikwisha kupita huko nyuma.
你點你留喺痛？
Lakini wakati huo sasa Roy alikumbuka mambo mengi sana alikwisha kutokea miaka mingi ilikwisha kupita huko nyuma, kuhusiana na mpenzi wake ambaye alikwishaga kufa, walikuwa wakimuita Ziuji. Umura mambo hayo. Ehe, alikushaga poteza maisha mwanamama huyo. Hapo mwanzo alikuwa ni mpenzi wake na aliuawa na vampire ambao wanamuita TX. TX ambaye kwa leo hii sasa wanamtafuta sana tena sana, na alikwisha pokea kipigo kimoja kizito kutoka kwa nani? Basi kutoka kwa Roy Zeker ama Roy Taker. Mtaalamu alikwisha baki na hiyo hapo pete ambayo pete hii alimpatiaga mpenzi wake. Lakini leo sasa katika hospitali pako na mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa sana vikali, tena kaumizwa sana. Lakini wakati huu sasa katika makazi haya hapa tunamuona tena nani? Tunamuona TX katika hii hapa lift. TX kumbe yuko hapa hapa katika hii hapa hospitali. Tunaita private hospital. Lakini pia mwanamama Hiram alikuwa pia akijongea katika hii hapa lift kwa sababu ya kutoka na kutembea katika baadhi ya maeneo. Lakini unaambiwa kwamba ghafla tu birivu. Aha. Balaa moja zito sana lilitokea pale katikati. Hisia hizo hapo alihisi Roy ambaye ana uwezo wa kutembea spidi 100 na buku. Yala uwezo wa kutembea spidi 100 na buku mwanangu. Wala kwamba hizo hapo ni 1100 au sio? Sasa alifika katika hospitali yenyewe, katika lift hapo. Kwa yeye ambavyo hisia zake zilikuwa zikimtuma, akawahi haraka zikarapa juu kabisa katika lift hapa. Kawai juu kabisa. Lakini wakati huo pako na mwili ambao ulikuwa ukipelekwa juu. Afanikiwa kumuona mwanamama.
羅希蘭，羅希蘭，你冇事啊嘛？
Helamwe. Helamwe, unaendeleaje?
望住我啦，
Hali yako iko vipi Helam? Helam.
希蘭。
Helam. Mtoto wa kike alipoteza fahamu hapo hapo. Haya, kumbuka ni katika episodi
我咧就叫姑娘。
Ya tatu katika bonge la jabari, mashine ya kazi mzee.
你唔知道肚餓會血糖低嘅咩？
我之前都未試過暈。
呢度有
Wareta Vampire Roy kama kawaida.
點解唔食？
98蚊，夠我食成個禮拜學校 canteen
Anasema anahitaji niondoke kwa sababu kesho itabidi nifike katika shule na niende
麵包㗎。
唔係餓暈。
nikasome. Kamwambia afya yako kwa sasa iko sawa, utatakiwa kutulia kwanza. Anasema lakini pia katika lifti ile pale nilifanikiwa kumuona mwanamama mjamzito, lakini sielewielewi, yani mara ghafla tu damu zikaanza kumtoka, yani mimi nashindwa kuelewa elewa.
㗎。
冇事就得。
Ah, basi usiwe na wasiwasi.
走咗。
Je, inakaa vipi jambo hili? Ah, kesho utakuja ama ndo utaondoka mazima mazima? Binti anahitaji kufahamu.
撞車啫，送入嚟仲清醒啊，點解救唔翻？
Watu huku taarifa zinaonekana kwamba imeonekana mtu sijui mwenye nguvu za ajabu haeleweki. Mara sijui mtu alivamiwa katika lifti na ndo huyu kwa sasa anatibiwa, yani majeraha yake haeleweki.
呢度佢嘅氣息。
Ewe.
我知道，我 chase 唔到。
Anasema nadhani kwa sasa tutaweza kumpata, walishafahamu kwamba TX alikuwa hapa hapa.
你相得只有新鮮嘅血先可以令呢度係最好嘅糧倉。你去邊啊？
Inakaa vipi sasa jambo hili? Anasema tulia.
消滅害人嘅吸血族咩？
TX kwa sasa alikwisha ondoka, lakini tutampata kupitia muda ambao utakuwa ni muda mwingine.
不如你買扎花俾個朋友仔先啦。
Anasema je, vipi kuhusiana na kupeleka maua kwa rafiki yako?
你好似
Hapana, sihitaji kupeleka.
黃希南噃。
我只係擔心 TX。
Anasema Ilamsi anataka maua.
X 冇襲擊。
Akamwambia, je, vipi unadhani kwamba atashambuliwa na TX ama?
總之，我唔會俾 TX 傷害。
Anasema TX hawezi akamuumiza kila mmoja, na tena hususan Heilam kwa sababu Heilam yuko katika mazingira ambayo ni salama, kwa hiyo kuumizwa na TX inakuwa ni ngumu kidogo.
去咗醫院啊
你話
？Sorry 啊，我趕住走。
Anasema jana sikuwepo, malake nilikuwa nimeumia kidogo na nilikuwa hospitali.
嘛？
Anasema sasa kama ulikuwa hospitali, kwa nini usinipatie taarifa hata mimi pia nikaja?
揾你唔到
Unafikiria mimi ningejisikiaje kwa muda huu?
啊！
包咗我出邊盞燈壞。
Anasema hii ni sahihi, lazima tufahamu rafiki yetu kwa wakati huu uko wapi, ila sisi pia tuweze kufahamu.
哦，
嚟攞翻俾黑面神咯。
Ni sahihi. Ambia basi kamata hiyo hapo pesa kidogo.
阿媽借㗎，我唔想你欠佢任何嘢啊。
欠你欠佢，咪一樣係欠。
Akamwambia hiyo pesa kidogo unaweza ukaipeleka kwa mama.
不嬲箍到爆。
Sasa sisi ni marafiki zako ambao pia tunafanya kazi na sisi tunafahamu maisha yako yalivyokuwa ni magumu. Kamata pesa.
今期還翻俾佢。
Anasema hapana, chukua pesa yako jamani.
搞掂佢啦，
Mwambia wewe usiwe na wasiwasi, na zawadi nimekupatia.
放心，一定。
Lakini mimi sihitaji.
放心啦，我唔
Usiwe na wasiwasi jamani.
小優啦，希蘭個身材
Elamu na yeye. Ah, inakuwa ni vibaya na yeye. Unaambiwa kamata pesa hizo hapo na uende ukanunue mavazi.
嘅
Unakuwa ni mbishi.
Taste 咧冇咁差啊！
Tatizo nini sasa? Ah, jamani na wewe.
圖嘅。根據統計，全校有超過90% 嘅女仔都冧佢。
Anasema wewe ilitakiwa uwepo katika ile asilimia 90 ya wale pale mabinti ambao watakuwa ni zaidi katika shule yetu.
電到你暈。
Kwa pia anatakiwa kuvaa mavazi ambayo yatakuwa ni mazuri pia pamoja na vitu vingine.
而外家嘅人做比賽同埋畢業，你聽住，
Anasema mimi nahitaji kukompea pia hususan katika masuala ya judo kwa sababu tunataka tuweze kutengeneza judo ambayo itakuwa ni judo yetu nzuri.
好煩我。乜
Alafu pia katika judo yetu tutakuwa tuna wanafunzi tofauti tofauti.
有冇覺得人生好多嘢都係整定？
Haya.
點解係同呢個人一齊，而唔係同嗰
Binti aliendelea na maisha yake.
定？
Leo ndo amegusha wasiri hapa katika mkoreji yao hapa katika hiki hapa chuo ambacho wamekuwa wakisoma.
都係
我唔知你有咩企，唔會亂咁，你攞翻佢啦。
Jamani, samahani kidogo. Asema tafadhali, nahitaji nikurudishie ufunguo wako.
我唔知你講
有人送架車去海，
Anasema sasa sinabidi nikurudishie ufunguo wako, mimi nitafanya nini?
你收翻佢啦。
Basi chukua ufunguo wako. Kaambia hapana, siuhitaji. Sasa jamani, we mkaka we HB inakaa vipi? I say basi, na hii ilikuwa ni katika episodi ya tatu katika bonge la jabari, mashine ya kazi wareta Vampire Roy kama kawaida. Basi katika microphone hapa wanapenda kuniita Savu DJ. Haya sasa, mimi sina wasiwasi, niko mdogo mdogo nikiwa na wazamini kaza wa kaza, hususan Korea Drama Movie Kiswahili. Hii hapa ni channel ambayo inapatikana YouTube na pia ni channel ambayo imekuwa ikifanya mambo makubwa sana tena mambo ya kupendeza. Inaitwa Korea Drama Movie Kiswahili, ni bonge la channel moja ya babu kubwa. Sasa basi tuende sambamba, lakini tunaona matukio kadha wa kadha kama haya hapa.
Ambayo tunaona mwanaume wanamuita Roy akiwa amemkamata mkono mtoto wa kike wanamuita Heilam na kuondoka naye. Sijafahamu inakaa kaa vipi hii? Kwa nini jamaa amekamata mkono wa mtoto wa kike wanamuita Lucky Heilam? Tutafahamu vingi kabisa. Twende sambamba sasa katika episodi ikiwa ni ya nne wareta Vampire Roy kama ifuatavyo, ama Roy is Vampire. Here we go.